Pata ushindi wao. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kumuota shetani usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona vijinga vya moto vinawakimbiza mashetani, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Umelala ukaota vile vimondo vinakatiza kwa spidi kali, vijinga vya moto vinakimbiza mashetani, basi hiyo ndoto inakujulisha kwamba hiyo ni uthibati wa dini yako. Maana yake hiyo ni uthibati au kuthibiti kwa dini yako, yani wewe dini yako iko ngangali, imani yako ipo vizuri. Na ni kama jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema katika Surat Al-Jinni aya ya 9 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Wanasema majini, wanasema wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i, kwamba na sisi tulikuwa tukikaa huko mawinguni, mbinguni huko, tena kwa makaazi ya kusikiliza kile kinachoongelewa huko kinachowahusu walimwengu. Sasa wanasema faman yastami' al-ana, shetani yoyote au jini yoyote atakayeenda huko mbinguni kwenda kusikiliza kinachoongelewa huko, yajide lahu shihaban rasada, atakutana na kijinga cha moto kitakuwa kinamtoa mbio namna hiyo. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota shetani usingizini, tunasema sheitanu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa shetani anakuhofia, shetani anakuhofia, yani shetani anakuogopa, eh? Basi ndoto inakujulisha haya yafuatayo. Maana yake ni kwamba huo ni utakasiko wa dini yako na ni ukubwa wa imani yako kwa Allah na ni uaminiko wako kutokana na hofu, ndiyo maana yake. Na hayo ni sawasawa na maneno yake Allah tabaraka wa taala anayosema katika Suratu Al-Imran aya ya 175 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim innama dhalikum ash-shaytanu yukhawifu awliyaahu fala takhafuhum wakhafuni in kuntum mu'minin. Hayo ni maneno yake Allah tabaraka wa taala. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota shetani usingizini, tunasema sheitanu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuona shetani akiwa anakufurahikia, ukamuona shetani anakufurahikia usingizini, shetani anaku